Naitwa Shebi kutoka Lete Chai. Na maswali manne. Swali la kwanza ni kwamba Watanzania wamekuwa banned kuingia Marekani. Nini msimamo wa ACT Wazalendo?
Sasa Watanzania wamekuwa banned kuingia US. Kwanza lottery ndio imekuwa banned. Yaani Watanzania wamekuwa banned kushiriki green card, ile bahati nasibu ya green card. Na sio Watanzania wote kwamba wamekuwa banned. Sisi kesho jioni tunaenda US na tunaingia. Kwa hatujua banned. Ila najua kuna mtu ambaye amekuwa banned kwa sababu ambazo serikali ya Marekani imezieleza. Haki ya kuruhusu mtu kuingia kwenye haki ya nchi nyingine ni haki ya hilo taifa. Hata sisi Tanzania kuna watu ambao wako blacklisted hawaruhusiwi kuingia. Kuna watu ambao wanapata visa on arrival. Kuna watu ambao wanapata visa zao lazima ziwe ni referral, yani lazima uombe kabla hujaondoka, uombe yani hata miezi mitatu.
Swali la pili, kuna tetesi kwamba chama cha ACT Wazalendo ni tawi dogo la CCM. Naomba Mheshimiwa Zitto na Mheshimiwa Mazrui mtuambie kuna ukweli wowote kuhusu hilo?
ACT ni tawi dogo la CCM. Propaganda kama hizi kwenye siasa ni vitu vya kawaida, lakini mnafahamu jinsi ambavyo tunashiriki katika kuhakikisha kwamba tunaitoa CCM. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo ambalo linapaswa hata kulirespond tu. Na sisi tunataka muangalie matendo yetu zaidi, vitu ambavyo tunavifanya, kazi ambazo tunazifanya. Wengine sasa hivi tumetishiwa kwamba tuuawe hata huku huku tuliko, kwamba labda wanadhani kwamba mimi nitaogopa kurudi nyumbani. Mimi sitaogopa kurudi nyumbani. Nitarudi tarehe 9, nitarudi nyumbani. Wakitaka niwape passport, tawaambia waniambie niipeleke wapi hiyo passport. Lakini mimi ninachokijua ni kwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye uwezo wa kutoa uhai, yani kumpa mtu uhai na kumnyang'anya mtu uhai. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu ameshaandika kwamba uhai wangu utaondolewa kupitia struggle hii ninayoifanya, na iwe tu, wengine wataendelea na struggle. Lakini siogopi. Na nimemwambia Rais Magufuli, mimi sikuogopi, wewe sio Mungu. Kama una watu wanakuogopa ni hao wao wanakuogopa, mimi sikuogopi. So I'll go back.
Swali la tatu, juzi, yani nikimaanisha 2 days ago, Mheshimiwa Maalim Seif amechukua fomu za kugombea uwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Ndio yeye kweli atakayekuwa mgombea wa urais? Yaani hilo nataka kujua. Na kitu kingine, Mheshimiwa Zitto, nimesikia kwamba utagombea urais baada ya Rais Magufuli kuondoka. Sasa usije ukawa labda unamtanguliza Maalim Seif ashindwe, alafu wewe umng'oe atakayekuja baada ya Rais Magufuli miaka 5 ijayo kama akijaliwa kutoka.
Pia umesema kwamba na mimi je, nitakusubiri sio mpaka Magufuli aondoke? Hapana. Mimi na ambition ya kutaka kuwa rais. Na ambition. Ningependa siku moja nipate fursa ya kuiongoza nchi yangu. Lakini ambition yangu lazima iendane na matakwa ya wakati. Kwa hiyo it's not about me anymore. It is about chama na vyama. Na kazi ya sasa hivi ya kisiasa nchini ni kazi ambayo haiangalii tena personal ambitions za watu, bali inaangalia ni nani tumpe wajibu fulani. Kwa hiyo tutakaa viongozi wa vyama na viongozi wa chama na kuangalia mazingira ya sasa ya nchi yetu, nani apeperushe bendera ya upinzani. Kwa hiyo mimi nitamuunga mkono mtu yoyote ambaye upinzani utaamua tumuunge mkono huyo, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kushinda katika uchaguzi. Na kama wenzangu wakasema hili zigo kubwa, Zitto wewe ndio mtu mzito, tunakukabidhi, sitalikimbia, nitalitekeleza kwa sababu ni wajibu wa sisi sote kufanya.
Swali la mwisho la nne ni kwamba visa ya kuingia Tanzania sasa hivi kwa mgeni yoyote ni miezi 3, wakati Marekani wanatoa multiple visa ambayo unaweza ukaingia kwa miaka 10 kama ukitoka hapa kuingia Marekani. Yani ACT Wazalendo au ACT Wazalendo, msimamo wenu uko wapi kuhusu hilo? Asante.
Nimelieleza hili swala la visas na kadhalika. Kuna mabadiliko kadhaa ambayo yanatakiwa kufanyika. Mfano sasa hivi unajua Waafrika wanapata tabu sana kuingia Tanzania. Ni rahisi zaidi kwa Mkanada, Mwingereza, Marekani, sio Muargentina nini kuingia Tanzania kuliko Mburkina Faso, Msenegali, Mghana, Msudani. Ni vigumu sana. Nchi zingine, juzi Nigeria wamefungua, wamesema kwamba Mwafrika yoyote ataingia Nigeria visa on arrival except Mtanzania, sababu Watanzania wamewekea restriction wa Nigeria na wenyewe wame reciprocate. Mnawajua wa Nigeria walivyo, wana reciprocate maana walivyo ile xenophobia kule Afrika Kusini, wenyewe wakasema oh, no problem, napiga watu wetu. Wenyewe wakaenda kuvamia investment zote za South Africa zilizoko Nigeria, wakazishughulikia, ndio zao, wame reciprocate, wameruhusu Afrika wote kuingia Nigeria visa on arrival isipokuwa Watanzania, sababu Watanzania hawawapi visa kwa utaratibu mzuri. Kwa haya ni mambo pia ambayo tutayatazama na kuweza kuona namna ya kuya reform. Lazima kuna sababu ambazo wanazo, lakini kuna sababu ambazo they don't hold. Kwa sababu ukimistreat mataifa mengine na wenyewe watakumistreat tu. Kwa kuna haja kubwa sana ya kuweza kuaddress mambo hayo ya entering Tanzania kwa mataifa mengine mbalimbali.